Tutakuwa na Brother Joel, naamini kabisa tutajifunza mambo mengi sana kutoka kwake.
Wewe ambaye unahisi una kipaji fulani, work on it. Tafuta watu ambao wanafanya kama unachofanya wewe, waliofanikiwa, walifanikiwaje? Chimba kuhusiana na hicho kitu. Katika masaa yako 24, kile ambacho unatumia muda mwingi kukifanya, automatically utakuwa hicho kitu. You can't be a footballer and then masaa 18 katika siku unayatumia kuangalia movie, unless unataka kuwa movie director. Encourage watu kujua kwamba kile kipawa Mungu alichokupa ndio sahani yako Mungu aliyokuumba nayo. Through that ndio utapata kipato na kusudi lako linajengwa humo. Ndio maana kila mtoto anayezaliwa mchanga anakuja amefunga ngumi namna hii. Maana yake ni kwamba kila mtu anacho kitu special cha kwake Mungu alichompa cha kuja nacho duniani. Education is a means to an end, it's not an end to itself. Elimu itumike kukinakshi kile kipawa Mungu amekupa.
Je, ni changamoto gani ambayo ilikuwa ni kubwa sana uliowahi kuipitia katika maisha yako? Ni kipi ulichojifunza kupitia changamoto hiyo ambayo iliwahi kukutokea?
Yeah, swali zuri, huwa nalipenda.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the home of positive vibes.